Naam, tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, leo tena kwenye sekeseke za kimichezo nikukaribisha dimbani, ni mimi James Ebo. Tukianzia hapa nyumbani, ligi kuu ya soka Tanzania bara itaendelea leo kwa michezo kadhaa kupigwa katika viwanja tofauti tofauti. Michezo baadhi ambayo itapigwa leo ni Azam dhidi ya Simba katika uwanja wa Azam Complex na pia uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 10. Itakuwa ni mchezo wa Young Africans dhidi ya Ihefu ambao utapigwa. Mchezo huu utakuwa ni maalum kwa ajili ya kumuaga kiungo wa soka wa Tanzania ambaye anakipiga kwa miaka mingi sana, Mnyarwanda Haruna Hakizimana Niyonzima ambaye ataagwa na klabu ya Young Africans. Na kuelekea kumuaga Haruna Hakizimana Niyonzima, huyo hapa meneja wa Yanga Hafidh Saleh akimwongelea kwa ufupi sana Haruna Hakizimana Niyonzima kwa miaka yote aliyoishi hapa Tanzania.
Haruna ana historia ndefu sana kwa Yanga kwa sababu unajua kwa mara ya kwanza alivyokuja alikuwa kijana mdogo tu ambaye amekuja. Mimi namkumbuka alifanyia kazi kubwa sana kwenye timu yetu. Alikuwa ni wachezaji kwa kweli ni wa aina yake, kwa sababu kwanza pamoja na uchezaji wake, lakini alikuwa kama kaka wa wachezaji wenzie. Alikuwa na busara na ni mtu ambaye alikuwa anawaendeleza sana vijana hawa wadogo wadogo, alikuwa anawapa moyo. Kama kutokezea hitilafu kidogo, yeye anakuwa mtu wa kwanza kuongea na wachezaji wenziwe, kuwapa ushauri pamoja hata kimaisha wachezaji wenzake. Ni Yanga na huwa tunashirikiana naye sana kwenye ushauri, anatushauri ingawa yuko mbali na nchi, lakini naamini hata kama Haruna hatoseto hapa maisha yake atakuwa Rwanda, lakini atakuwa anawasiliana na sisi kwa sababu timu anaipenda sana. Nawaambia wanayanga kwamba huyu ni mwenzetu na tumthamini kwamba ni na zile heshima zote wanayanga wampe, ili na yeye mwenyewe ajisikie kwamba nimetoka katika klabu ya kiungwana na ambayo inathamini wachezaji.
Meneja wa Young Africans Hafiz Saleh akimwongelea Haruna. Sasa tupae mpaka Chamazi ambapo alikuwepo ni Zaka za Kazi, msemaji wa kikosi cha Azam, ambapo aliongelea mchezo wa leo jinsi ratiba itakavyokuwa kwa kuwalaki mabingwa Simba Sports Club. Huyo hapa Zakaria.
Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa leo kuzungumzia mchezo wetu wa kesho dhidi ya Simba, mchezo wa pili kutoka mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama mtakumbuka kwamba Simba ametoka kuwa bingwa katika mchezo uliopita, ameshapata ubingwa. Kwa maana hii mechi yake ya kwanza baada ya kuwa bingwa itakuwa dhidi ya Azam FC hapa Azam Complex Chamazi. Katika utamaduni wa mpira na heshima ya mpira kila siku na uungwana kwenye mpira ni kwamba timu ikishachukua ubingwa, kama ligi bado inaendelea, mechi inayofuata anayocheza naye basi anampa heshima ya kibingwa, inaitwa Guard of Honor. Kwa hiyo sisi kesho Azam Football Club tutafanya Guard of Honor kwa Simba kama mabingwa, tutawapa heshima hiyo, tutawapigia makofi ya heshima kama kuendeleza utamaduni wa mpira ambao umekuwa ukifanyika dunia nzima. Na hii sio mara ya kwanza kufanyika hapa Tanzania, lakini mara ya kwanza kabisa ilifanyika Guard of Honor tuliofanyiwa ni sisi Azam Football Club. Tuliokuwa mabingwa ule msimu wa 2013-14, Aprili 19, siku ya mwisho ya ligi ya msimu wa 2013-14, tulikuwa tunacheza na JKT Ruvu, siku hizi JKT Tanzania, hapa katika uwanja wetu wa Azam Complex, na wakatufanyia Guard of Honor. Hii ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania ikafanyika. Kwa hiyo kwa sababu sisi tulifanyiwa kwa mara ya kwanza kabisa, na sisi tutarudisha hiyo heshima kwa anayefuata, na ndio utamaduni wa kwenye mpira ulivyo. Kwa hiyo kwa sababu sisi tulikuwa waanzilishi wa hii na ni uungwana sisi tuliofanyiwa na sisi tukafanya pia, kwa sababu ni kwa zamu yetu. Na hii ni jambo zuri kwa sababu mwisho wa siku huu mchezo tunaocheza una taratibu zake, una miiko yake, una tamaduni zake na historia yake. Na hii ni ipo dunia nzima, tutaifanya hivyo katika kuendeleza hilo ambalo ni jambo la kiungwana kwenye michezo.
Asanteni sana.
Naam, huyo ni Zaka za Kazi, na michezo mingine ni kama unavyoishuhudia hapo kwenye skrini ama kifaa ambacho nakitumia ambayo itapigwa leo katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Naam, tutokee hapo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara tupale mpaka kwenye uga wa kimataifa ambapo jana kikosi cha PSG kimeendelea kuimarisha katika kikosi chake kwa kumuongeza golikipa wa Italia ambaye ni mchezaji bora wa Euro 2020 Gigi Donnarumma kwa saini ya miaka 5 ya kutumika ndani ya kikosi hicho. Gigi Donnarumma ametoka katika kikosi cha timu ya AC Milan, kwa sasa atakuwa anakipiga katika kikosi cha PSG ya pale Paris. PSG wameendelea kufanya maboresho makubwa ndani ya kikosi chao. Na huu ndio mwisho wa sekeseke za kimichezo ambazo nilikuandalia siku ya leo. Naitwa James Yebo, nyuma ya kamera alikuwepo ni Director Alon. Tukutane muda na wakati mwingine, lakini cha msingi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata kupitia Bona TV.